Karibisha msikilizaji kwenye sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Watatu wa Mwisho msimu wa 3. Tulipokuwa katika sehemu iliyopita ni pale ambapo taarifa za kuhusiana na kifo cha TX zilikuwa zimezagaa mtaani. Rais baada ya kuzipata aliwasha gari chapu msafara wake kufika hospitali, lakini pia Mark Mira Nicolet vile vile na vijana wake walitoka nduki kweli kweli kufika huko. Mbio zinaguta kwenye kitanda ambacho alikuwa amelala TX hapo ni rais alikuwa amefika. Madaktari kwa kusaidiana na maafisa wa usalama walikuwa wamefunga eneo hilo na wataalamu wao wanne walikuwa wameanza kuifanya kazi ya kuona kama kweli TX walikuwa wamefariki au walimuua tu kwa maneno yao akiwa bado mzima. Nje kulikuwa na sinema ya mapigano ya bure kabisa. Mark Mira na vijana wake watatu walifika hospitalini hapo baada ya hatari kubwa ya kusafiri kwa mwendo kasi ambao uliwacha watu midomo wazi. Walinzi hospitali na maaskari wachache ambao walifika hapo walikutana na kipigo kutoka kwa watu hao wanne tu ambao walikuwa wanalazimisha kuingia ndani. Kelele za watu wakishangilia kwa nguvu kilichokuwa kinatokea nje kiliwafanya walinzi wa rais kusogea dirishani, huku rais akisogezwa ukutani, eneo ambalo hawezi kuonekana. Walinzi wa rais walishuhudia namna askari walivyokuwa wanatulizwa na watu sio mchezo. Msaidizi wa rais aliingia akiwa na hema baada ya kupandisha ngazi kwa kasi na kuleta taarifa Mark Miracle amefika na ndiye mtu ambaye alikuwa anashangiliwa huko nje. Rais alimwambia wamwachie aingie ndani kwa sababu alijua TXO na Mark Miracle kwa sasa hivi walikuwa na lao moja. Vurugu ilisimama, Mark Miracle kama ameruhusiwa kuingia ndani ya hospitali hiyo yeye na vijana wake. Kazi ilikuwa ni kati ya matabibu hao wanne waliokuwa wamempima na kugundua mapigo ya moyo ya TXO yalikuwa yanadunda kwa mbali sana. Walifanya kazi ya ziada kuyashtua, huku sala na maombi mengi kwenye kila moyo wa daktari. Baada ya lisali moja mapigo ya moyo yaliongezeka na sasa waliweza kumwambia rais kwamba TXO alikuwa bado yuko hai. Rais Wedu alipiga magoti na kuanza kulia. Furaha yake ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Tukawa tumeishia hivyo msikilizaji katika sehemu iliyopita, basi ungana nami kwa dakika chache kadhaa hivi tupate kujua nini kilijili katika sehemu hii ya 8 ya msimu wa 3 Watatu wa Mwisho. YouTube channel Simulizi Mix and application ni S Mix Up, WhatsApp ni 0677062012. Mtunzi wa gongo hiki ni George Daktari SR, ikiwa nasimuliwa nami Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix. Twende pamoja kujua nini kilijili katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli, Watatu wa Mwisho. Acha burudani iendelee. Tunaendelea. Alimuhitaji sana TXO na kitendo cha Mungu kumbakisha endelee kuishi tena ilikuwa ni furaha kubwa sana iliyoleta hisia kali zilizomfanya akashindwa kuzuia machozi. Madaktari waliendelea kupambana. Rais Wedu alitoka kuonana na IGP Murtaza Kiganja. Alikuja na maelezo namna jinsi ambavyo ajali ilikuwa imetokea. Rais Wedu hakutaka kuondoka kabla hajawatisha watu kuhusu maisha ya TXO. Ni ajali ya kupangwa. Kupitia video zilizorekodiwa na kamera zetu za barabarani, ile gari lilikuwa limeegeshwa kwenye eneo ile hapa. Wakati TXO akiwa anatoka huku, dereva wa gari hili alionekanika kupokea simu na kuwasha gari. TXO yeye alikuwa ametizama tu taa za barabarani, alikatiza bila hata kutazama kulia au kushoto. Gari ilikuja kasi sana na kumpata eneo la tairi la nyuma. Alienda kujibamiza kwenye ukingo wa barabara ya kushoto. Dereva alishuka huku mkono mmoja ukiwa ndani ya jaketi lake. Wakati akiwa anataka kusogea kwenye umati wa watu, aliona askari hao wakiwa wamefika kwenye eneo la tukio. Alikimbia kwa kushuka upande wa pili wa bonde hili hapa. Hata hivyo, sura na taarifa zake zimepatikana na atatafuta popote pale alipo. Hii ilikuwa ni kazi ya mtu na kijana huyu ndiye aliyetekeleza. IGP Murtaza Kiganja alimwambia rais Wedu na kumkabidhi kishikwambi amtizame kijana huyo ambaye alitumwa kuja kumgonga na gari TXO. Rais Wedu alitazama picha kisha akarudisha kishikwambi hicho mkononi mwa IGP. Walijua vipi kama naenda huko? Rais Wedu alimuuliza IGP Murtaza Kiganja ambaye aligeuka na kumuita kijana mmoja ambaye alikuwa amesimama nyuma, akasogea mbele kuja kutoa majibu ya swali hili. Wakati TXO ametoka Ikulu, kuna gari hili hapa lilikuwa limeanza kumfuatilia kwa nyuma. Lilifanya hivyo mpaka alipofika hospitali. Na alipotoka hospitali majira ya usiku iliendelea kumfuatilia nyuma yake mpaka kwenye eneo la ajali. Baada ya mhusika huyu kutimiza azma yake, gari hili lilimpitia kwenye pointi C hii hapa na kuondoka naye. Naomba radhi, maelezo haya ni kwa msaada wa picha za barabarani na wala si kama tulifuatilia karibu na kuona yote afu tukawa tumekaa kimya. Nawasilisha. Kijana huyo wa jeshi la polisi alipiga saluti na kurudi nyuma kwa ukakamavu. Rais Wedu alishusha pumzi ndefu kutokana na haya maelezo aliyokuwa amepewa. Ajifanya anavyoweza kijana apatikane. Ni muhimu sana huyo mtu kupatikana akiwa hai. Ni lazima aje atuambie ni nani ambaye alikuwa anataka kutupora hazina ya taifa hili. Sasa Mheshimiwa Rais, nikiwa kiongozi wa jeshi la polisi na kuahidi mtu huyo atapatikana na tutajua sababu ya kufanya haya. Rais Wedu alisikiliza jibu hili huku akiwa anatoka kwenye chumba hicho.
Mbele yake walisimama walinzi wake na askari kadhaa ambao walizuia Macmillan Connect na vijana wake wasiingie huko ndani. Macmillan Connect alipomuona Rais Wedo alitabasamu na rais huyo alisogea hapo ili kuzungumza na mwandishi huyo wa zamani wa riwaya. Pole sana kwa kupokea taarifa za kushtusha, najua upo hapa kwa ajili ya kijana wako. Macmillan Connect alimwambia Rais Wedo ambaye alitikisa kichwa kukubali kauli hiyo. Vipi, ni kweli niliyosikia kwa masikio yangu au hakuna ukweli wote ule? Macmillan Connect akauliza swali huku moyoni kasi ya mapigo yake ya moyo ikiwa inaweza kushinda hata mbio za Usain Bolt. Rais Wedo alikaa kimya kwa sekunde 30 huku akiwa ameinamisha kichwa chake chini. Macmillan Connect alihisi kuishiwa nguvu kutokana na ukimya huo kutoka kwa rais. Taarifa zina ukweli ndani yake. Kijana bado ni mzima. Rais Wedo aliongea kwa kana mtizamo usoni Macmillan Connect. Mwandishi huyo alikunja ngumi kwa nguvu mpaka vidole vyake vilisikia kutoa sauti. Unasema kweli? Ndio, nasema kweli. Kijana yupo hai na muda sio mrefu taifa litapewa taarifa hiyo iliyo sahihi. Hapana, taarifa ibaki vivyo kwanza mpaka pale tutakapokuwa na uhakika kwamba ndugu yetu huyo yupo salama. No, taifa litakiwa kuwa kwenye hali kama iliyopo sasa hivi. Hapa nje kuna maelfu ya watu wanataka kujua ukweli na watu wanazidi kuongezeka. Hivyo tutawaambia ukweli, Texio hajafa ila yupo kwenye hali ya mahututi. Anaweza kufa kama tutatangaza hivyo. Na hiyo ni mipango ya Mungu. Wewe mwanadamu hutakiwi kuisemea hivyo. Nikutakia kazi njema Mr. Macmillan Connect. Rais Wedo alimwambia Macmillan Connect kwa anagusa begani. Alitembea hatua mbili kisha akasimama na kugeuka. Nilisikia kuhusu wewe na Christopher Butela, naomba unitafute kesho jioni nikupe zawadi yako. Rais Wedo alikuwa ameongea kwa kujiamini sana. Macmillan Connect alikuwa ametikisa kichwa chake kuitikia kauli hiyo. Rais Wedo toka nje ya jengo hilo. Mbele ya waandishi wa habari, Rais Wedo alikanusha taarifa za kifo cha bingwa huyo wa mchezo wa pool table. Rais Wedo alienda mbali na kusema wote waliokuwa wamehusika kwenye jambo hilo watakamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Baada ya kusema hayo, aliingia kwenye gari na kuondoka eneo hilo ambalo lilikuwa limejaa maelfu ya wananchi waliokuwa wanataka kujua ukweli wa kifo cha bingwa huyo wa mchezo wa pool table. Kutokana na kukesha usiku mzima akizungumza na rafiki yake, Oxybadus alilala usingizi saa 2 asubuhi na kujikuta anaamka saa 8:15 mchana. Alinyoosha viungo vyake kisha akawa ameenda bafuni kuoga. Nyumba ilikuwa kimya kwa sababu alikuwa mwenyewe. TXO toka alipoondoka jana hakuwasiliana hata mara moja na wala hata hakutaka kujua ameenda wapi mwanaume huyo ambaye alifahamu moyoni mwake kuna mwanamke mwingine. Akiwa bafuni naoga alihisi mwili haupo sawa, jambo ambalo halikuwa la kawaida kwake anapokuwa anatoka kuamka kujihisi hivi. Alitoka bafuni akajifuta maji huku akiwa anajigusagusa kichwani kuona kama hakuwa na homa. Alizungusha macho yake kutafuta simu sebuleni na kuiona, akaenda chumbani na kuikuta kitandani. Aliwasha kutokana na kuwa na kawaida ya kuizima simu kila anapokuwa anapanda kitandani kulala. Simu ilipowaka aliitupa kitandani na kusogea kwenye kioo kujitazama. Kwa dakika moja simu ilikuwa kimya, kisha ilianza kuunguruma kwa taarifa zilizokuwa zinaingia kwenye simu hiyo. Simu iliunguruma mpaka Oxybadus akashtuka, zinaweza kuwa sio taarifa njema hizo. Alisogea na kuanza kusoma taarifa hizo. Taarifa ya kwanza tu ilimfanya kudondosha simu chini. Rais akanusha kifo cha mfalme wa mchezo wa pool table nchini. Taifa laingia kwenye taharuki kubwa. Kilikuwa ni kichwa cha habari cha taarifa hiyo. Oxybadus alihisi mwili unamsisimuka baada tu ya kuona taarifa na picha ya kitanda kikiwa kimefunikwa kwa shuka la hospitali. Alijishika kifuani na kutulia kwa dakika nzima. Aliokota simu na kukaa kitandani kuanza kusoma taarifa hiyo. Ilikuwa ni ajabu. Yeye akiwa usingizini kilitangazwa kifo cha TXO na wakakanusha akiwa bado amelala. Tena bahati yake angechanganyikiwa huyu. Muda uliamua kumuonesha Oxybadus namna jinsi ulivyo na maajabu. Habari kubwa nchini humo ilikuwa ni hiyo. Mitandao yote na vyombo vya habari viliripoti taarifa hiyo iliyoteka hisia za watu. Kwa nini nimelala kwa siku ngapi? Mbona kama sielewi kitu hapa hiki? Mikono ya Oxybadus ikatetemeka kusoma taarifa hiyo. Mitandaoni watu walikuwa na tofautiana mitazamo. Wapo ambao walizani rais amekanusha kifo cha TXO ili tu kulitoa taifa kwenye taharuki. Wapo pia ambao walisema hospitali ya taifa ilikurupuka kutangaza kifo hicho. Oxybadus akili yake iliganda kwa dakika kadhaa akiwa haelewi taarifa ipi ni ya kweli. Alipiga moyo konde, aliinuka na kusogea lilipo kabati lake la nguo. Aligeuza nyuma, kulikuwa na mlango. Aliufungua na kutoa bunduki yake anayotumia kwenye shughuli zake za udunguaji. Twende tukamlinde baba watoto. Alibusu kwa hisia kali sana bunduki hiyo huku machozi yakimtoka. Alitoa begi la kuibebea hiyo mashine. Alichukua laptop yake na vifaa vyake vingine ambavyo atavitumia kufanya hiyo kazi akiwa hospitalini hapo. Aliingia kwenye gari na safari ya kwenda hospitali ya taifa ilianza. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda ndivyo ambavyo taarifa ilikuwa inazidi kushika kasi.
Kuwepo kwa ulinzi mkali kwenye jengo ambalo TXO alikuwa anapatiwa matibabu kuliibua maswali mengi sana kwa wananchi. Watu waliuliza kwa nini iwe hivyo wakati kijana huyo ni mchezaji tu wa pool table. Kwa nini rais awe ni miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kufika hospitali baada ya kutangazwa kwa kifo cha mchezaji huyo? Kulikuwa na kikundi cha watu ambao walikuwa wanauliza maswali magumu kwa kile kilichotokea siku hiyo. Maswali yao yalilenga sana ukaribu wa rais na mchezaji huyo. Ni wazi kikundi hiki kilikuwa kimetumwa na mtu. Oxbridge aliendesha gari lake na kuelekea hospitali huku akiwa anafuatilia kwa ukaribu sana maswali hayo mitandaoni. Tukirudi kwa mke wa rais, Mama Zuhura Wedu alifurahishwa sana na taarifa za asubuhi, lakini hizi za mchana zilimpa wasiwasi kidogo. Simu yake ilikuwa mikononi akisubiri ujumbe kutoka kijana wake. Akiwa anazunguka ndani ya chumba chake, ujumbe uliingia na haraka sana aliufungua. I'm sorry madam. Kijana kumaliza kazi kama tulivyokuwa tumemwagiza. Ila usiku wa leo utakuwa ni usiku wa mwisho wa kijana. Kijana ameomba nafasi nyingine, ni matumaini yangu kwamba kijana atafanya vizuri sana safari hii. Ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa mtu aliyekuwa amehifadhi namba yake kwa namba 723. Alifikiria kidogo kisha kaandika, badilisheni watu, ulinzi ni mkali sana pale hospitali. Akienda mtu mmoja hamwezi kabisa kufanikiwa. Kumbuka hii ni kazi yako ya mwisho, ukimaliza hii nitakuachia huru. Sawa madam, kazi itafanyika vizuri na utaipenda. Jana kijana itaeleza tu. Usiku sitalala mpaka nihakikisha huyo mbwa amekufa. Hawezi kucheza na mimi mtoto mdogo. Uhakika madam, mtoto amekosea sana kucheza nawe, hivyo ni lazima apate haki yake. Sawa. Mazula Wedu alimaliza mazungumzo na mtu huyo. Alitaka kijana huyo aoe haraka sana iwezekanavyo. Kwa TXO alikuwa ni adui mkubwa kwa sababu aliweza kuwa mtu wa kwanza ambaye ameweza kumfanya rais akampuuzia. Jambo hilo alichukulia kwa ubaya kwa sababu lilifanyika mbele ya wafanyakazi wa Ikulu. Alitaka kutoa mfano ili wengine wote waogope kile ambacho kilifanywa na TXO. Nipelekeni pale, kazi ndo inaanza hivi sasa. Nataka kuwavuruga hawa mbwa wote watatu waliobaki. Wasicheze na mimi tena. Mazura Wedu alikuwa akiingia kwenye gari. Walinzi na dereva wake walikubali kufanya hivyo. Je, anaenda pale kufanya nini ambacho kitawavuruga watatu wa mwisho waliobaki? Endelea kubaki na mimi msikilizaji. Kujua nini kiliendelea katika mpango wa kuwavuruga Maxwell na Cornet Oxbadus na TXO. Wakati Oxbadus akamchukua mtoto wa kazi na amwambia, tukamlinde baba huku. Kachukua bunduki hatari kweli kweli. Patamu hapo. Basi kwa hivyo msikilizaji, kwamba magari manne ya msafara Mazuhura Wedu yalifika kwenye geti kuu la kuingilia pale. Msaidizi wake alishuka na kusogea kwenye kibanda cha ukaguzi wakati walinzi wawili wakiwa wanakagua magari hayo. Msaidizi wa mama huyo alichukua zaidi ya dakika 10 akiwa kwenye kibanda hicho na mwisho alitoka na kuonekanika akirudi kwa mwendo wa haraka sana. Aligonga kioo kwenye upande ambao alikuwa amekaa mama huyo. Kioo kilishuka kidogo kisha kama amezungumza yale ambayo alikuwa ameambiwa kwenye kibanda hicho. Wamegoma hakuna kuingia ndani. Wamesema usiku kama huu huaga waruhusu ugeni mkubwa. Msaidizi alianguka na kutazama kilipo kibanda hicho. Mama Zuhura Wedu alishusha pumzi na kutazama mbele. Nifungulie nikazungumza naye mwenyewe. Alimwambia dereva ambaye alifungua milango ya gari hiyo. Mama Zuhura Wedu alishuka na walinzi wake wakishuka na kutaka kumfuata. Aliwazuia na kuambia yupo sehemu salama, hivyo hakuna haja ya wao kuanza kumfuata na kuwa karibu naye. Walisimama hapo hapo huku macho yao yote akiwa kwa mwanamke huyo. Alisogea mpaka kwenye kibanda hicho. Alimkuta mwanamke mweusi mrefu na alikuwa na mwili jumba ambaye alikuwa amevaa sare za jeshi la wananchi. Alikaribishwa kiti kama wageni wengine. Ni kawaida ya pale kuto kuwatambua viongozi wa nchi ya Tanzania. Huku rais alikuwa akija anaweza kuonekanika ni mtu wa kawaida sana. Wao walikuwa na viongozi wao ambao waliwaheshimu kweli kweli. Kama alivyowaambia msaidizi wako, hatuna ruhusa ya kumwacha mtu aingie ndani usiku wote huu akiwa na msafara magari namna ile. Mwanamke huyo aliongea huku akiwa anamimina maji ya moto kwenye kikombe kisha aliingiza jani ya chai kutoka kwenye pakti. Alikuwa anatengeneza chai usiku huo ili kupunguza hali ya ubaridi kwa majira ya usiku. Na jambo la muhimu sana la kulifanya usiku, hivyo naomba unipe tu ruhusa ndugu yangu. Mimi na wewe ni kitu kimoja, sisi wote ni wanawake. Hivyo hatuna sababu kuanza kuona mazingira magumu kazi inapofanyika. You know, not only I'm the first lady of this country but also I was born here. So I'm not the guest. I'm just coming back home. Akimaanisha kwamba unajua mimi sio kwamba ni mke wa rais tu wa nchi, lakini pia nimezaliwa hapa. Kwa mimi sio mgeni ila nakuja nyumbani. Hivyo nipe ruhusa nionane na mtu mara moja, sitaweza kuchukua masaa mengi sana, nitakuwa nimeshatoka. Najua waga hamtoi ruhusa, lakini naomba ufanye hivi kama nafasi ya upendeleo tu kwangu.
Mazura Wedu aliongea huku akiwa anamtazama usoni mwanamke huyo ambaye kikombe chake cha chai kilikuwa mdomoni. Nakupa nusu saa tu, alafu hayo magari na hao walinzi wako watabaki nje. Ndani unaingia na walinzi wawili tu. Dakika ni 30. Ukizidisha hapo ulitakukuta jambo huko ndani na mimi sitahusika. Mwanamke huyo alikuwa ameongea huku anaweka mezani kadi ya plastiki yenye namba 30 tu juu yake. Mazula Wedu alipokea kadi hiyo huku akiwa na meza mate, ishara ya kwamba alikuwa amekasirika sana, ila hakuwa na namna. Tofauti na hapo mambo yanakuwa tofauti. Waliweka msingi ambao uliwafanya kuwavimbia watu wote ambao walikuwa wanajiona kwamba wana madaraka wanapofika pale. Mazula Wedu alifuata kile ambacho alikuwa ameagizwa na mlinzi aliyekuwa zamu usiku huo. Aliingia huko ndani na walinzi wawili tu. Walitembea haraka kuelekea upande wa mashariki wa mji huo mdogo. Baada ya mwendo dakika 20 walifika nje ya uzio wa mbao kwenye nyumba aliyokuwa anaishi Merisha na Thomas Mazinge. Walifungua na kusogea mpaka mlangoni. Mazula Wedu aligonga mlango huo kwa utaratibu na kukohoa mara mbili. Kimya kilipita kwa dakika nzima ndipo mlango ulipofunguliwa. Mbele yake alikuwa amesimama mwandishi Merisha na Thomas Mazinge. Sura yake ilikuwa kavu, ishara ya kwamba alikuwa bado hajalala. Alipomtambua Mazula Wedu alitabasamu na kumkaribisha ndani. Walinzi walibaki mlangoni baada ya mama huyo kuwazuia kuingia. Mbona usiku sana, vipi, kuna tatizo? Merisha na Thomas Mazinge aliuliza huku anamsogezea kiti Mama Zuhura Wedu akae. Alisimama kwa anatazama mazingira humo ndani, taa iliyokuwa inawaka mwanga wa mbali na samani zote ni za mbao tu ndani ya nyumba hiyo ambayo imejengwa kwa mbao pia. Hapana, ni moto ukiwaka akibaki kitu aise. Mazula Wedu aliongea kwa na tabasamu na kuketi kwenye kiti alichokuwa amekaribishwa. Kwa nini unasema hivyo? Kila kitu ni cha mbao humu ndani. Moto ukiwaka humu ndani nyumba yote inateketea. Ni hatari kuzungumza sio kifahamu. Nadhani alifahamu hilo. Ni kweli, ila mbao zinashika moto haraka sana. Au kuna sehemu nimekosea? Upo sahihi, lakini mbao zinazotumika kujengea huaga hazishiki moto haraka. Asante sana kwa kunikumbusha kwa busara. Angelikuwa ni mtu mwingine angetumia nafasi hiyo kunisimanga. Karibu sana, bila shaka kuna jambo ambalo limekuleta usiku wewe. Merisha na Thomas Mazinga aliongea kwa lazima kompyuta mpakato iliyokuwa iko juu ya meza. Asilimia kubwa wageni wanaobisha hodi usiku huaga wanataka msaada. Naam, hilo lipo hivyo toka zamani sana. Mgeni anapokuja usiku nyumbani kwako ina maana kwamba ameona neema ndani ya nyumba yako. Sawa, mimi nimekuja na ombi moja tu. Kama utafanikisha basi nitakulipa vizuri, lakini pia utafanikiwa kuwa huru. Na watu watakupenda sana. Kama kuna ambaye anakuchukia kwa sasa hivi, kama utafanya hicho kitu basi utakumjisafishia moja kwa moja njia. Nisikilize vizuri sana. Mama Zuhura Wedu aliongea kwa na mtazamo usoni mwandishi huyo. Merishana alishusha pumzi kisha akamwambia aende moja kwa moja kwenye shida yake. Nataka uandike makala ambayo itamtaja Macmillan Connett kuwa mhusika mkuu wa mauaji ya hawa watu wote. Mazura Wedu aliongea na kuishia hapo kwanza. Sijakuelewa unasema? Nataka uandike makala ambayo itamtaja Macmillan Connett kuwa mhusika mkuu wa mauaji ya hawa watu wote. Upo sawa? Merishana alimuuliza Mama Zuhura Wedu ambaye alijibu kwa kutikisa kichwa chake kukubali kwamba yupo sawa. Au upo sawa? Hebu nitazame magoti yangu hapa. Tazama vizuri magoti yangu yalivyoharibika. Yameota siku nilikuwa natembea toka nilipokuwa mtoto mdogo. Hauoni kama sitaki kufanya jambo jingine baya? Hilo sio jambo baya, ni jambo ambalo litakusafisha wewe na skendo yako yote ya kuhusika na mauaji haya. Asiwezi kushiriki kwenye hiyo dhambi. Macmillan Connett namjua na nimeshaambiwa namna jinsi anavyopambana na watu. Leo hii mimi nishike kisu na kumchoma nacho mgongoni? Hapana, hilo litawezekana na halitafanikiwa hata siku moja. Hivyo upo tayari kupambana na vyombo vya sheria kukataa uhusika wako kwenye hili? Nipo tayari kwenda jela na wala sio tu kupambana na hivyo vyombo vya sheria visivyojua wajibu wake hivyo. Ukibainika kuhusika hakuna kwenda jela, ni kifo moja kwa moja. Kwa haya maisha niliyoishi huku kwa miezi hii minne, kwangu kifo hakinitishi tena. Kifo kwangu ni mapumziko ya amani kabisa. Sehemu pekee ambayo naweza kwenda kupumzika hii mihangaiko ya dunia ni kaburini. Hivyo kama wanadamu wanataka kukatisha safari yangu ya maisha hapa duniani, nipo tayari kwa hilo. Sawa, basi nitasubiri nione utaishia wapi. Usiwe na wasiwasi madam, hii vita mwenye yake atashinda. Iwe kwa maadui kunyoosha mikono juu kwa kupiga mawe mpaka kufa. Vita namna hii wenye haki watashinda tu. Maisha aliongea huko akiwa anatabasamu, kitendo ambacho kilimkera sana Mama Zuhura Wedu. Aliinuka na kutoka nyumbani bila kuaga. Alikuwa na hasira ambazo zilimfanya kuondoka bila kusema neno lolote lile. Maisha akawasindikiza kwa macho. Alikataa kushiriki kwenye hiyo dhambi. Wahusika mmoja alikuwa anawajua. Hakutaka kushiriki kwenye kumsogeza Macmillan Connett na kwenye dhambi hiyo pia.
Alifunga mlango na kurudi ndani. Alimwona Mazula Wedu kama nyoka aliyekuwa ametumwa kuja kumshawishi kushiriki dhambi. Aligoma. Pana kabisa. Ndani ya mgahawa wa Biado, mwanamume mmoja mrefu na mwenye mwili mpana aliingia hapo akiwa amevaa suti nyeupe na kofia yake ya duara ambayo ilikuwa imefunika kiasi cha sura yake. Sharubu zake nyingi na mwendo wake wa madaha uliwafanya watu kumtazama alipokuwa anaingia hapo. Alipita meza nyingi zilizokuwa wazi na kwenda kukaa ukutani kabisa kulipokuwa na chata kabla ya jina la Biado na picha ya muasisi wa migahawa hiyo, Kasiani Daniel. Licha ya dada huyo kufariki miezi mitatu nyuma, migahawa hiyo iliendelea na shughuli tu zake kama kawaida. Alitazama saa, ilikuwa ni saa 2:17 usiku. Licha ya usafi wa kiti ila bado alifuta kiti hicho. Jambo ambalo liliwafanya watu kutabasamu na kucheka kwa mbwembwe za mzee huyo Sharobar. Mhudumu alifika na kumkaribisha kwa maneno ya kuvutia wateja. Leta ugali we mgumu kidogo, mishikaki ya maini ya kuku na pilipili nyingi. Naomba niletee maji niwe nayo hapa. Mwanamume alimwambia mhudumu huyo huku macho yake yakiwa kwenye TV kubwa ambayo ilikuwa inaonyesha taarifa ya habari. Mhudumu akaondoka na kumwacha mzee huyo akiwa anaongeza umakini kwenye TV hiyo. Habari kubwa siku hiyo ilikuwa ni kutangazwa kwa kifo cha mchezaji wa Porotebo maarufu nchini humo, ambayo taarifa hiyo ilileta utata baada ya masaa mawili mbele kukanushwa. Kila baada ya dakika kadhaa macho ya mwanaume huyo alikuwa anatoa kwenye saa yake. Baada ya dakika 10 chakula kilikuja, naye alianza kula huku macho yake yaking'atuka kwenye kioo cha TV. Nje ya mgahawa huo watu waliondolewa kimya kimya na kuambiwa wakae mbali na eneo hilo. SP Kajoka na Mono alifika na kikosi cha SARS wakiwa na nguo za kiraia, waligawana kila kona ya mtaa huo ambao ulizunguka mgahawa huo. Baada ya dakika 15 Rais Wedu alifika kwenye mgahawa huo na kuwashtua watu ambao walikuwa wanaendesha mgahawa huo. Huu ulikuwa ni ugeni mkubwa sana kwao, lakini waliambiwa wasiogope wala wasiwe na wasiwasi. Wateja walioingia uoga wa kubaki kwenye mgahawa mmoja na rais waliomba kuondoka. Rais Wedu alinyoka mpaka kwenye meza ambayo alikuwa amekaa mwanaume yule mwenye suti nyeupe. Msaidizi wake alivuta kiti na rais huyo akawa amekaa na kujikoza. Mwanaume huyo ambaye alikuwa busy kukata matonge na kula kipande cha maini vilivyokuwa vimechomwa vizuri sana, aliinua uso wake na kutazamana na rais. Upo nje ya muda, tukubaliana tu nikukute hapa, ila nimekuja, nimeagiza na kuagiza vya kuagiza mpaka naelekea kumaliza kula, wewe ndo bado tujafika. Hatutazungumza chochote kile mimi na siku ya leo. Mzee wa suti nyeupe aliongea kwa kujiamini sana kumfanya Rais Wedu kushusha pumzi. Ukiwa nje ya muda, hii ina maana kwamba unaweza kuwa nje ya makubaliano. Nenda, tutapanga siku nyingine tuonane. Hatuna siku nyingi za kuonana zaidi ya leo. Mimi ni rais wa nchi na majukumu mengi, siwezi kutumia siku mbili kuonana na mwananchi mmoja. Rais aliongea kwa kujiamini sana na kumfanya mwanaume huyo kuinua kichwa chake. Tonge kwa mdomoni alirudisha kwenye sahani. Na mshikana shika mkononi kwenye mkono wa kushoto aliweka kwenye sahani pia. Rudia ulichokisema. Mimi ni kiongozi mkubwa sana kwenye taifa. Kuambiwa nirudie kitu na mtu kama wewe. Hebu niheshimu hata kidogo basi. Ha? Da, ise una kiburi cha hali ya juu sana ise. Sijui kwa nini nitajua tu. Karibu sana. Pole kwa msiba mzito uliokukuta leo. Najua una maumivu na ndio maana unanijibu hivi. Atexio hajafa. Texio ni mzima na baada ya muda fulani atakuwa sawa na anatembea kwa miguu yake. Hivyo usihisi kwamba kukanusha kwangu kifo ni siasa tu au propaganda. Texio ni mzima bado. Ni mzima lakini hawezi kusaidia chochote kile kwa sasa, na hata hivyo waliofanya jaribio la kumuua watajaribu tena na tena mpaka watakapofanikisha. Hawezi kufanikiwa kwa nafasi pekee ilikuwa ni jana. Ni kwa kuwa jana walishindwa, basi hiyo nafasi kwa sasa hivi haipo. Ox bado yupo analinda kitanda cha Texio. Sio binadamu tu, hata nzi akitaka kutua kwenye mwili wa Texio anapigwa risasi ya kichwa. Sawa, naona unamwamini sana ila tambua ni kijana mzembe sana. Kama watu wasinge msababishia ajali alikuwa anakuja kufia kwenye mkono wangu mimi. Ni mimi ambaye nilikuwa nimemtumia ujumbe kwamba mpenzi wake amejifungua. Hivyo jana ilikuwa ni siku mbaya sana kwake. Nilikuwa namaliza shughuli mapema sana. Mwanaume aliongea na kuvuta sharubu yake. Alikuwa ni Christopher Butlana. Hapa alikuwa amekuja kukutana na Rais Wedu ili kujadili kwa mara ya mwisho juu ya yale anayotaka mtu huyu ili asimwage mboga. Mke Wangu aliniambia kuhusu mambo unayotaka ili kulinda siri zangu. Nilisikitika sana kwa sababu mimi na wewe hatukutakiwa kufika huko hata kidogo. Ulikuwa ni wa kwanza kuharibu uhusiano wetu. Wewe umechangia pakubwa sana kuharibika kwa kila kitu ndani ya Wanti. Mimi ndo mtu pekee ambaye nilikuwa nataka kundi la Wanti libaki hai. Fikiria kama msingetumia nguvu kubwa kulazimisha kufanya hiki mlichokifanya. Mlihitaji akili ndogo tu ambayo ingeongozwa na ubinadamu kuyaepuka haya yote. Tatizo mliamini kwamba mnaweza kufanya kila kitu nyinyi. Bado inawezekana. Wamebaki wawili, Texo hawezi kurudi kuwa kama zamani. Macmillan Cornet naye pia ana maisha marefu. Ukishamtangaza kuhusika na haya mauaji, maisha yake yatakuwa mafupi sana. Macmillan Cornet hawezi kutangaza kuhusika na haya. Utakuwa ni upuzi wa kiwango cha mwisho kabisa ukifanya. Hivyo utaacha dunia itambue kuwa umeshirikiana na watu kwenye kufanya hili swala. Na hakuna nafasi ya dunia kulijua hilo bana. Kwa sababu hakuna binadamu ambaye ataweza kuwathibitisha hilo jambo. Rais Wedu alimjibu Christopher Butila jibu ambalo lilifanya mwili wake kusisimka. Una maana gani kusema hivyo? Nikupe nafasi ya mwisho Christopher Butila, wewe ni ndugu yangu. Najua ulimuua mzee Bogozo na Macmillan Cornet anakutafuta kwa msako wa nyumba kwa nyumba. Hivyo mimi nakupa nafasi ya mwisho, nataka utoroke na ukimbie hii nchi. Nafasi ni adhimu sana, ndio nafasi pekee ambayo itakufanya umkimbie Macmillan Cornet. Hasa kama ameamua hivyo, ila baada ya masaa mawili dunia itatambua kwamba wewe umeshirikiana na sisi kuwaua hawa watu ili kulinda umaarufu wako hapa nchini. Kitakachokuta utajuta sana Evarist. Unataka kunitangaza kupitia akaunti zako 137, akaunti ambazo tayari ziko mikononi mwangu. Nasema kama Christopher Butila ambaye alishtuka kusikia hivyo. Aliingiza mkono mfukoni mwake na kutoa simu yake, mikono ilikuwa inatetemeka. Alijaribu kuingia haraka haraka kwenye akaunti nyingine, simu iligoma vile vile. Alihisi mwili kuishiwa nguvu aisee. Alipojaribu akaunti ya 3 na ya 4 na ya 5 na ya 6, zote majibu yalikuwa ni ya hii aina moja. Alihisi mwili kuishiwa nguvu na baridi kali la ghafla. Alibaki ameganda kama mtu ambaye alikuwa anashangaa kitu. Christopher Butila alipigwa na kitu kizito kichwani. Aliganda kwa dakika moja kisha akaenda chini mzima mzima. Rais Wedu hakutaka kupoteza muda. Kila kitu kilifanywa na Oxy Baduze, na alifika hapa kumchukua mtu wake tu. Christopher Butila aliingia mikononi mwa Rais Wedu na sasa alikuwa anampeleka anapopajua yeye. Umeona bana? Taisoma namba. Na lazima isome. Anashija kusoma namba bana. Lazima isome namba. Sawa. Ulikuwa ni usiku mwingine mbaya kwa kundi la Want. Nguzo ya pili kati ya nguzo tatu za kundi hilo ilikuwa imekamatwa kiwepesi sana na Rais Wedu. Christopher Butila ambaye alijiona mjanja wa kutaka kutumia udhaifu wa Rais Wedu, janja yake iligonga mwamba na sasa mambo yalimtokea puani. Alikuwa ametulia tuli chini alipokuwa amelala, fahamu zikiwa zimemtoka. Rais Wedu alichuchumaa na kumtizama kwa ukaribu Christopher Butila ambaye alikuwa anajiona mwamba kweli kweli. Leo alikuwa amelala chini kama bwege na hana la kujivunia kwa sifa alizokuwa anapenda kujipa wakati akiwa na nguvu. Kwa duniani hapa kila kitu kina mwisho wake. Kila nikimtizama Chris naanza kuamini kwamba kuna siku jua nalo pia litafika mwisho wa kuwaka kwake. Dunia itabaki na kiza kisichokuwa na ukomo wake. Rais Wedu aliongea kwa kimnyosha mkono Christopher Butila ambaye alikuwa amedondoka akaulalia mkono huo. Duniani hapa hakuna kinachodumu zaidi ya mawe tu. Ndio maana hata vyuma vinapata kutu na kuvunjika. Sasa kama sisi binadamu ndio ambao hatuna haja ya kuwa na kiburi kabisa. Masaa 72 kaburini hatumalizi tukawa sio watu tena. Christopher tena pokea malipo yake yale aliyotenda huko nyuma. Watu hawawezi kulia kwa muda mrefu naye kama mwanadamu na lisikukuta jambo. Mungu sio wa kwake peke yake. Mungu wetu sote. Umenena vyema sana, ila bado nina uhakika hawa wanti bado wapo na usio mwisho wa hii vita. Ni kama mwanzo, kwa sababu wakijua mimi ndiye ambaye nimemkamata Christopher Butila, chuki yao dhidi yangu mimi itaongezeka mara mbili zaidi. Wapo, lakini waliobaki ni wale ambao wanajificha mchana na kutoka usiku. Nao ndio hatari zaidi, kwa sababu hata huyo kiongozi wao pia hajulikani ni nani. Atajulikana tu. Hakuna binadamu ambaye anaweza kujificha utambulisho wake kwa maisha yake yote. Kuna muda atajulikana tu na kila kitu kitakuwa wazi. Awaga nahisi yule mtu sio Mwafrika mwenzetu. Maana namna vile ameweza kuficha utambulisho wake kwa muda wote huo, ni uhakika atakuwa ni mtu hatari sana.
Unajua wanti, kuna vijana ambao wanaweza kudukua taarifa za watu, ila kwa huyo mwamba hawafui dafu. Tena anasema wapo naye ndani mle mle, ila kumjua itawachukua maisha yao yote. Huyo mtu sidhani kama atakuwa raia wa nje, lazima atakuwa raia wa hapa. Kama raia wa nje basi hapa ndani ana watu wengi sana, na ndio maana ameweza kujificha ndani yetu. Hili jambo namna lilivyoanza ni kama utani tu. Limekula maisha ya watu, lakini mwisho wa siku limefanya jiji kurudi kwenye hali ya utulivu na amani. Na hiyo ndio ilikuwa ndoto ya kila mwanausalama. Unajua watu walikuwa na kinga yao, na ndio maana walikuwa na kiburi sana. Mtu alikuja anaua mtu, jeshi la polisi linafanya juu chini na kumpata huyo mtu. Baada ya siku mbili kijana anaachiwa huru na wanakuja kumchukua kwa jeuri kubwa sana. Hili jambo lilikuwa linawafanya polisi wengi sana kutoka kupambania raia. Ila kwa mfumo huu ambao umeoneshwa na hawa watu watatu, jeshi la polisi litaingia mstari wa mbele kuwalinda raia na mali zao. Na shughuli jambo hili limeishia kwangu aise. Rais ajaye hataki kabisa kukutana na kitu kama hiki. Hii dhambi tutaitubu sisi watatu. Iteni yule kijana wangu yule. Rais yule alimwambia mmoja kati ya wasaidizi wake ambaye alitoka nje haraka sana na kumuita ASP Kajoka. ASP Kajoka alipiga saluti na kusubiri amri kutoka kwa Rais Wedu. Rais Wedu alimkabidhi Christopher Butila kwenye mikono ya ASP Kajoka na kikosi chake cha SARS. Mtunzeni mtu huyo, kila kitu kitakapokuwa kimetulia basi nitamkabidhi kwa Mark Milani Cornet. Hakikisha atoroki wala hajizuru mwenyewe. Hii ni kazi muhimu sana ambayo naikabidhi kwako. Rais Wedu alimwambia ASP Kajoka ambaye alipiga saluti tena kuitikia amri hiyo kutoka kwa mkuu wa nchi. Christopher Butila alifungwa pingu kwa mikono yake, akabandikwa gundi ngumu mdomoni kwake, kisha akamevalishwa gunia kichwani ili kama atazinduka asijue anapelekwa wapi. Alipakana na kile kisha akaondoka. Kilichotokea usiku huo ndani ya mgawa Biado ilikuwa inatakiwa kubaki ni siri kwa kila aliyekuwa ameshuhudia. Rais Wedu aliondoka eneo hilo kurudi Ikulu akitoa shukrani zake za dhati kwa Oxy Badus ambaye alimpa msaada huo licha ya kwamba alikuwa kwenye kipindi kigumu sana cha kumtazama TXO akiwa kitandani. Matumaini ya kuwamaliza kabisa wanti ndani ya nchi hiyo yalikuwa yameongezeka kwa asilimia kubwa. Bontegeze Dulango alishawekwa uvunguni na Christopher Butila alikuwa amekamatwa kama kuku. Usiku huo Rais Wedu alikuwa anahisi ametoa mzigo mzito sana. Ni kwa mara ya kwanza Rejisi yupo salama ndani ya nchi yake. Tukirudi kwa mwamba CGI Camillus Makola alirudi tena kwenye kambi yake baada ya kutumiwa taarifa anatakiwa afike haraka sana, kuna video anatakiwa kuiona. Hakukumbuka hata kuvaa sare ya kijani. Alikuja na suti yake nyeusi. Edward Lusinya, Gao na Delo wote walikuwa hapo kwenye chumba cha mawasiliano na teknolojia wakitazama video hiyo ambayo ilirekodiwa na mmoja kati ya vijana ambao walitoka hapo hapo. Naitwa Shauri Tanga. Ni askari wa jeshi la polisi la Tanzania na hudumu kwenye idara ya uhamiaji. Kwa muda mrefu sana nimekuwa nikifanya mambo mengi sana ambayo yanaenda kinyume na taaluma yangu mimi. Si kwa kupenda, ila kwa kushawishiwa na kutumikishwa na kiongozi wangu. Nimetumika kufanya maovu na kusababisha maumivu kwa watu wengi sana. Mpaka wakati huu nimekuja mbele ya kamera hii, nafsi yangu ipo taabani na kitu pekee ninachoweza kusema, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniletea msaada wa kuniokoa kwenye kifungo hiki. CGI Camillus Makola, huu ni wakati wako kulipa kwa mabaya yote unayofanya nyuma ya tabasamu lako. Tupo njiani tunakuja. Video hiyo fupi yenye sekunde 35 ilishia hapo. CGI akarudia kutazama tena kisha aliwaomba wazime TV. Kila mmoja ndani ya chumba hicho alibaki kimya wakati CGI akifikiria kitu. Edward Lusinya alionekana kuwa na hamu ya kusema kitu ila alibaki kimya kwa sababu kiongozi wake alikuwa anatafuta namna ya kuanza mazungumzo hayo. Macmillan Cornet amevuka mpaka. Kinachotaka kufanya kwa sasa ni kumuua tu na wala sio kitu kingine. Mtu yake endelea kubaki hai atakuja kuwasumbua sana watu huko mbeleni. Edo, nakupa siku 3 waite vijana muhakikishe Macmillan Cornet anaitwa marehemu ndani ya wiki hii. CGI Camillus Makola aliongea kwa akiwa anakaza macho yake kumtazama Edward Lusinya ambaye aliitikia kwa kutikisa kichwa chake. Mkifanikisha hili, tutakuwa na mapumziko ya mwaka mzima ya kujenga timu yetu upya. Baada ya hapo tutarudi na mpango wa kurudi tena Ikulu, na njia tutakayo tumepita ni ile ile tulikuwa tumepita kwa mara ya kwanza. Tutaichezea sana mifumo ya malipo ya serikali mpaka rais atakapokubali kuwa na sisi. Edo, naamini jambo unaloliweza. Usiniangushe mpaka mimi ikafika muda nikaingia kwenye kuicheza hii ngoma na. Lakini pia kuna asilimia kubwa ya kutokufanikiwa kwa sababu Macmillan Cornet ni mpinzani mgumu sana. Mimi ni komando na nimehudumu kwenye jeshi la polisi hili kwa muda mrefu sana, ila nakubali na kunyosha mikono juu ya Macmillan Cornet ni mpinzani mgumu sana kwenda dhidi yake.
Gao alimkatisha kuongea CGI ambaye aliona ni sawa kukaa kimya baada ya maneno hayo. Mpinzani anapokuwa mgumu unatakiwa kuongeza nguvu zaidi ili utambue kwamba unamuweza na sio kumwogopa. Hatuongei hivi ili umuogope. Tunaongea hivi ili muongeze umakini mkubwa sana unapokwenda dhidi yake. Na kukumbusha tena, ni Macmillan Connett ambaye amefanya mpaka sasa Christopher Butler hajulikani ni wapi alipo. Umesahau kuhusu nguvu alionayo Christopher Butler kwenye nchi wewe. Aliweza kuishi kwa utambulisho wa uongo wa bilionea kama bilionea Ananuswe. Alikuwa anatembea na msafara wa magari matano. Magari yana watu na yana wanasilaha kweli kweli. Ikulu alikuwa anaingia hata saa 8 usiku. Alikuwa akiamka vizuri tu anamwambia rais wanataka pesa kutunza hazina. Fikiria hivi vyote hivi sasa hivi hawezi kabisa kuvifanya. Hawezi hata kusema hadharani kwamba nipo sehemu fulani. Macmillan Connett amemtoa Christopher Butler kuwa simba ambaye alikuwa anaunguruma porini kwa nguvu ili kila mnyama asikie uwepo wake na madaraka yake ndani ya pori, mpaka kuwa panya ambaye hata akisikia sauti ya paka tu anarudi kwenye shimo lake na kuishi humo kwa siku nzima. Sasa na wewe naomba usifanye makosa kwa sababu itabaki historia tu kwamba ulikuwa hapa na hautoweza kuwa hapa tena. Gao aliongea maneno ambayo alikuwa anazidi kumpa wasiwasi CGI Kamira C Makola, ni kama alikuwa anapata upinzani kuanzia ndani. Macmillan Connett kwenye chumba yake anawashikilia Boni Tigeze Dulango, dereva wangu na vijana wangu watatu. Asubuhi akipambazuka salama, nitazungumza na IGP Murtaza Kiganja eneo lile livamiwa kwa sababu anawashikilia watu kama mateka. IGP atakata simu yake na kama utampigia tena hataweza kupokea. Kwa nini? Kwa sababu Macmillan Connett ana makubaliano na jeshi la polisi kufanya haya anayoyafanya, kisha watajua wao wanakubaliana vipi huko mwishoni. Mbona sina taarifa? Hauwezi kuwa na hizi taarifa kwa sababu wewe unamchukulia Macmillan Connett kama mgambo wakati yule ni komando tena wa kikosi hatari sana. Edo, licha ya maneno haya hakikisha Macmillan Connett anaitwa marehemu ndani ya hii wiki. Mimi ninapotoka hapa naenda kutafuta watu wengine. Huyu anatakiwa kushambuliwa kulia na kushoto mpaka adumbukie kaburini. Ina maana niliyokuambia umeyapuuzia. Tutazungumza wakati mwingine kuhusu ninaloliamini. Jitahidi sana usiwe umechelewa kwa sababu haitakuwa na maana. Gao ambaye ni muhanga wa mkono wa Macmillan Connett aliendelea kusisitiza maneno yake yalikuwa ni ya muhimu. Sijai Kamera Makola aliondoka akiwa amekunja ngumi. Maneno ya Gao yalimfanya akaona mlima mrefu uliokuwa mbele yake. Ila alikuwa na matumaini makubwa na kijana wake Edward Lusinya. Aliamini hawezi kushindwa kumuondoa duniani Macmillan Connett. Aliondoka kwenye kambi yake akiwa na mpango wa kupata kundi jingine la kumweka mtu kati Macmillan Connett. Nia ni kuhakikisha Macmillan Connett anadumbukia kwenye kaburi ndani ya wiki hiyo hiyo. Hospitali ya Taifa. Saa 7:30 usiku hali ya TXO ilikuwa inazidi kutengamaa. Madaktari wa rais walifanya juhudi kubwa na Mungu alibariki juhudi zao. Oxbaduzi alikuwa amekaa nje ya chumba hicho akila biskuti na sharubati ya embe. Siku nzima hakula chochote kile na muda huu ndipo alikuwa anajisikia njaa. Na biskuti hizo zilikuwa zipo kwenye kimfuko kidogo kwenye upande wa begi la bunduki yake. Kulikuwa na chakula cha kulipa pole tumbo lake kwa njaa siku nzima. Mabinti mnaopenda wanaume kwenye kiwango hiki bado mpo eti? Mbona kama siamini macho yangu? Sauti nzito ya kukwaruza ilisikia kwenye masikio ya Oxbaduzi ambaye alishtuka kutoka kwenye mawazo yaliyokuwa amehama naye. Aligeuka na kumuona mwanaume mtu mzima ambaye alikuwa na ndevu zenye mvi nyingi. Miwani yake na suti yenye koti na suruali tofauti. Oxbaduzi alitabasamu licha ya kutokumfahamu mzee huyo. Alisogea akawa amekaa pamoja kwenye korido hiyo pana ambayo haikuwa na mtu mwingine zaidi yao. Nimeishi kwenye zama ambazo watu mkipendana kwa dhati kila mtu anawashangaa. Ujana wangu ulikuwa kwenye kipindi ambacho kumsaliti mpenzi wako ni mtindo wa maisha. Mwanamke anamsaliti mwanaume wake na mwanaume anafanya vile vile. Hivyo ilikuwa ikitokea mkawa mnapendana sana, watu walikuwa wanashangaa sana. Maswali mengi sana naulizana, mnawezaje? Mzee huyo aliongea na kumfanya Oxbaduzi kuzidi kutabasamu. Alipata mtu wa kuzungumza naye kidogo baada ya kufumba mdomo wake kwa muda mrefu toka alipokuwa amefika hospitalini hapo. Duniani vitu waga vinapita na hii ni kutokana na muda waga urudi nyuma. Muda urudi nyuma kutokana na tunavyoamini, lakini vipi kama siku tutaambiwa ukweli kwamba muda unaenda nyuma na sio mbele kama tunavyoamini sisi? Haitaleta maana si eti? Sina hakika, lakini ukweli ni kwamba muda unaenda mbele. Kwa sababu mtu unatoka kuwa mdogo na kwenda kuwa mkubwa. Vipi kama tutafunguliwa kuwa hicho ni kitendo ambacho kinatokana na muda kurudi nyuma? Yaani leo tunaona kwamba unaingia siku Na kiza, kumbe tunarudi nyuma. Juzi na siku za nyuma huko yani. Kama ni hivyo basi huko ndiko kutakuwa ndo mbele kwetu sasa, sio nyuma tena. Tusizungumze mambo magumu, na hisi sina nguvu kabisa ya kufikirisha akili yangu siku siku yani. Sawa, ila ongela, nimedokezwa kidogo kwamba upo hapa nje na ya huu mlango kuhakikisha kwamba hakuna mtu mbaya anaotumia kuingia kuleta madhara kwa TXO. Oxbadus alitabasamu kisha akawa ametikisa kichwa chake kuitikia jambo hilo. Mzee alicheka kidogo kisha akashusha pumzi. Nimefurahi kukuona. Ni miaka mingi imepita toka mara ya mwisho nilipoona binti anampenda mwanaume kwa kiasi hiki. Nikupongeze kwa ujasiri wako, hongera sana. Ni asili ya mwanadamu toka kuumbwa kwake. Kitu anachokipenda sana waga anakilinda kwa akili zake zote na nguvu zake zote. Anajua thamani yake, ndio maana anakuwa hayupo tayari kuona anapoteza hicho kitu. Oxbadus aliongea huku anapiga piga begi la bunduki yake. Ghafla alisikia sauti ya kishindo cha mtu akidondoka kutoka kwenye kona ya upande wa kulia. Mzee huyo ambaye ndo msimamizi wa ulinzi wa kumlinda TXO aliyokamatwa na rais haraka sana alichoma bastola yake na kuikamata kwa ukamavu. Oxbadus alisimama nyuma ya mzee huyo huku macho yake yakiwa yapo kwenye kona ambayo ilisikika kishindo cha mtu akianguka. Palikuwa kimya kwa dakika nzima. Walisogea taratibu huku mzee huyo akiwa amekamata bastola yake. Walisogea mpaka akatokeza kwenye kona hiyo, hawakuamini macho yao. Walinzi wanne ambao walikuwa wanalinda gorofa hiyo aliyolazwa TXO walikuwa sakafuni na kila mmoja alikuwa amelala kwenye dimbwi la damu, damu yake mwenyewe. Ni nini hiki? Mbona kama ndo tunaota? Mzee huyo aliongea huku akiwa anatetemeka sana. Oxbadus macho yake alikuwa mlangoni. Kishindo walichokuwa wamekisikia kilikuwa ni cha mlinzi wa mwisho. Ina maana walinzi hao waliuliwa kimya kimya. Tumevamiwa, ila usipige kelele, tulia tulia tulia. Nisipige kelele. Mzee huyo alijibu, lakini alishindwa kuendelea baada ya taa zote kuzima na giza totoro lilikuwa limekumba hospitali hiyo. Wakiwa kimya na wenye mshtuko wa kiza hicho, mlango uliokuwa mbele yao ulifunguliwa taratibu na mguu wa mtu aliyekuwa amevaa buti ulitangulia kuingia. Itakuwa vipi ndani ya hospitali ya taifa mzee? Ni akina nani hao wenye uwezo wa kuua watu kimya kimya? Wanataka nini kwenye ghorofa ya aliyolazwa TXO? I say, ngoja tucheki muziki unavyochezwa hapa msikilizaji wangu. Unaambiwa lilikuwa ni jambo la kushtua sana, umeme kukatika kwenye jengo hilo la wagonjwa walio chini ya uangalizi maalum, kisha jenereta kutotoa ushirikiano. Akili kubwa waliokuwa wameitumia kwa kuweka vitunza nishati ya umeme kwa kila mashine inakuwa inahitaji nguvu hiyo kulisaidia sana, la sivyo walikuwa wanawapoteza watu kwenye wakati huo huo. Kwenye ghorofa ya tatu ya jengo hilo lenye ghorofa 5, daktari mmoja alikuwa anatokwa na haja ndogo kwenye suruali yake. Mikono ipo juu na alikuwa anaomba sana asiuliwe. Bastola ilikuwa ipo kwenye sikio lake huku akiwa amekamatwa kwa nguvu kwenye shingo yake. Oxbadus na mzee ambaye alikuwa anazungumza naye walikuwa hapo kwenye mazingira magumu sana. Adui ambaye alikuwa ameingia hapo akiwa amemshikilia daktari huyo aliwaambia anahesabu 1 mpaka 5, kama hawatoshusha bastola chini basi anampasua kichwa mtu huyo. Mimi naweka chini bastola, hakuna namna naweza nikaruhusu jambo hilo litokee. Mzee alikuwa ameongea huku akiwa anamuonea huruma sana daktari huyo ambaye alikuwa anazidi kulia kwa uchungu, kuwaomba wasifanye hivyo. Oxbadus alipata wazo la kuzungumza na daktari huyo kwa lugha ya Kiingereza nyepesi. Hey doctor, listen to me. Answer my question in English please. Do you have a daughter? How old is she? Daktari, nisikilize mimi hapa. Jibu swali langu kwa Kiingereza tafadhali. Una mtoto wa kike ana umri gani? Oxbadus alikuwa ameongea kwa sauti ya juu sana mpaka mzee huyo alishangaa. Ilikuwa ni mbinu chafu ila yenye matokeo safi. Oxbadus akarudia swali lake mara ya pili na alipoona daktari huyo ameshindwa kujibu chochote, aligundua hakuwa daktari ila walikuwa ni majambazi wawili walikuwa wameingia na mbinu ya hatari sana. Wapige risasi wote wawili. Oxbadus alimwambia mzee huyo ambaye alishangaa, "Shoot!" Oxbadus akapiga kelele huku akiwa anamtikisa mzee. Maadui hao wawili walishtukia mchezo bana. Alijifanya daktari mpaka kulimwaga kojo la mtu mzima, alipeleka mkono nyuma yake na kuchoma bastola. Mzee kwenye kuzubaa kwake alipigwa risasi mbili kifuani. Oxbadus akarudi nyuma kwa kasi kisha alienda chini kama buibui. Risasi walizokuwa wamefyatua watu hao zilienda kuchimba ukuta. Alijitupa akalalia mgongo kisha kama amejisukuma kwa mguu. Aliseleka kwa kasi akalifikia benchi. Risasi zilichimba chini na kuacha midomo wazi maadui hao wawili. Chapu aligeuza benchi hilo la chuma na kulilaza. Risasi walizokuwa wamemtupia zilikuwa zinadunda kwenye benchi hilo. Waliposhambulia tena risasi zilikuwa zimeisha kwenye bastola zao. Walitazama huku wakiwa wanajipapasa. Oxbadus alisimama akiwa na kisu chenye makali upande na upande. Kilikuwa na meno yenye makali pia. Bana we, hapa alikuwa anaenda kufanya upasuaji wa bila ganzi.
Macho yalishakizoea kiza, hivyo walionana vizuri sana. Ni wawili dhidi ya mmoja. Wanaume walicheka kwanza baada ya kumwona Oxybadus anakitazama kisu kilicho kwenye mkono wake wa kushoto. Walitupa bastola chini kisha walikuja aliposema Oxybadus. Kwa kasi walianza kumshambulia. Ililetwa ngumi kwa kasi, Oxybadus akarudi nyuma, kisu alikichomeka kwenye kwapa la mtu huyo kisha akachomoa na kugeuka na teke la nguvu kwenda kwenye mbavu. Meiona hiyo. Alienda chini mzima mzima huku akiwa anashindwa ashike wapi katika kwapa au kwenye mbavu zake. Mmoja baki alikuja kwa nguvu akamzoa kwa nguvu Oxybadus. Mwanamke huyo alitupa kisu chini baada ya kuona wanaenda msobe msobe na hatima yao ingelikuwa kupita kwenye dirisha na kuangukia chini. Alikamata mkanda wa suruali ya mwanaume huyo akamnyanyua kwa nguvu kisha akambamiza chini kwa kwenda naye kama wanamieleko anavyofanya. Haraka alimkalia kiunoni na kumkata ngumi mbili kali mpaka shingo ya mtu ilitoa sauti. Aliinuka kwa kasi na kukwepa benchi ambalo lilikuwa limerushwa na yule ambaye alikuwa amemchoma na kisu kwa pani. Oxybadus alienda kwa kasi akadunda ukutani na kuzunguka teke kali la nguvu likawa limetua sawa sawa kwenye kidevu cha mtu huyo. Alimfuata hapo hapo chini. Hasira zilimfanya kumpiga ngumi nyingi mtu huyo mpaka sura yake ikawa haitamaniki kutokana na kuvunjwa mfupa wa pua na damu nyingi zilikuwa zinamtoka. Kutoka kwenye ghorofa ya tatu Oxybadus alisikika akipiga kelele kwa nguvu kweli kweli. Bana we, simba jike huyo. Taki masiara kabisa. Sema sawa. Acha twende maziro. Wanaume wanne waliokuwa kwenye sakafu baridi, kila mmoja aligeukia upande wake. Wawili walikuwa wanazungumza licha ya kuwa usiku mnene ulikuwa umeshaingia. Mmoja alikuwa macho anasikiliza, wakati wanne alilala usingizi wa pono. Una uhakika ulikuwa umechoka kufanya hii kazi kweli? Ndio, nina uhakika wa 100%. Nilikuwa sina namna tu naweza kuiacha hii kazi. Namshukuru Mungu, hili ni jambo ambalo nimeliomba kwa muda mrefu sana. Ni vizuri, lakini sasa una uhakika kuwa hawa watu watamshinda Makola? Hilo sina uhakika nalo, ila imani yangu inaniambia kwamba nilichofanya kwa sasa hivi ndio kitu sahihi. Da, watatu wa mwisho. Wamekuwa kama milioni. Nakumbuka siku ambayo kiongozi alikuja na kutuambia hakuna haja ya kushiriki kwa sababu wamebaki watatu tu. Niliona mambo yanaenda vizuri sana. Asio wewe tu, kila mmoja wetu alikuwa ameona hivyo. Nilikuwa nimejiandaa kumuona rais akipiga magoti mbele ya utatu. Sikumbuki mambo yaliendaje endaje mpaka yani muda huu tuko hapa yani. Ndivyo inavyokuwa meza ikipinduka. Yaani unakuwa hujui aliyeipindua ana nguvu kiasi gani. Na mtu hivyo kuwa na nguvu, sikuwahi kuwaza hata siku moja kuwa kuna siku nikiwa hai nitashuhudia kundi letu lilikuwa linafutika kwenye uso wa dunia. Binadamu sisi tulikuwa tumenyimwa uwezo wa kujua kinachokuja hapo mbeleni kwa ajili ya kuilinda thamani ya maisha. Maisha yasingelikuwa na maana kama tungekuwa na uwezo wa kuyajua haya yote. Ni kweli. Kwa hiyo umemwambia kila kitu? Hakuna nilichoacha. Nimefunga kila kitu. Kama Makola atashinda basi mimi nitakufa kifo kibaya sana kama alichokufa Luka. Asitaki kukumbuka kuhusu kifo aise. Yule mzee hana roho ya kiumbe chochote kile hapa duniani. Sauti ya Luka ikilia kwa uchungu sana bado waga inajirudia sana kwenye masikio yangu. Sijui alipitia maumivu ya namna gani, ila nina uhakika namna jinsi alivyokuwa analia. Alifanya kitu kibaya sana. Ni bora ambao kushuhudia zaidi ya ulisikia sauti yake tu akilia. Mimi naogopa kusimulia kwa sababu nateswa sana na picha za tukio lile aisee. Nilipona amekata roho, nilishukuru kwa sababu sio yeye peke yake ambaye alikuwa anaumia kwa wakati ule. Hata sisi tuliokuwa tunamtazama tuliumia sana. Tuombe Mungu kwa pamoja uwe ndio mwisho wa Makola, kwa sababu kama hautakuwa mwisho wake basi kuna watu wengi sana ambao wataumia. Hiki kiunzi haruki, akiweza kuruka hataweza kutoa salamu. Mazungumzo kati ya Shauri Tanga na mwenzake wakiwa hapo kwenye chumba cha mateka kwenye maficho ya Macmillan Cornet yalikuwa yanazidi kunoga na kumvutia dereva aliyekuwa anasikiliza. Shauri Tanga ambaye alikuwa ameshakata shauri ya kuungana na Macmillan Cornet ili kumteketeza CGI Camillus Makola, alikuwa ameshaelekeza kila kitu kuhusu wanapotoka, wanapopanga mipango, wanavyofanya kazi kuanzia mwanzo mpaka mwisho na namna ambavyo wanaweza kufuta ushahidi wote wa matukio hayo yote ya kutisha. Mbele ya Macmillan Cornet na vijana wake watatu, Bwana Shauri Tanga alijieleza vizuri sana, huku akiwa anajitahidi sana asiache chochote kile ambacho kitakuwa na msaada kwenye mafanikio hayo. Macmillan Cornet, Dennis Viduka, Takaragawa na Arashimaya walimsikiliza vizuri sana Shauri Tanga. Kupitia maelezo yake inaonyesha wazi huyu CGI ana watu hatari wanne. Mtu wa kwanza anayepanga mipango ya kazi. Mtu wa pili anayetekeleza matukio. Mtu wa tatu anayefuta ushahidi, na mtu wa nne ni anayewalinda hawa watatu wasipate madhara yote yale. Hivyo kabla hujaanza kumfikia yeye, tunatakiwa kuanza kukabiliana na watu wanne. Watu wanne ndio vita yetu ilipo. Mapambano yanaweza kuwa magumu sana iwapo kama tutamkosa mmoja wao. Kesho itakuwa ni siku ya kufanya msako mkali sana wa kuwatambua watu wanne kina nani. Na hisi mmoja kati atakuwa ni huyu Edward Lusinya ambaye ni msaidizi wake wa karibu. Makimandiko alikuwa ameongea huku macho yake akiwa makini na kile ambacho alikuwa anakitazama kwenye simu. Huyu Edward Lusinya anaweza kuwa ndiye mtu ambaye anawalinda hao watu watatu, hivyo huyo tumweke wa mwisho kabisa kwa sababu tutamfahamu. Dennis Viduka alikuwa ameongezea hapo na Takalagawa na Rashimaya wakatikisa vichwa vyao kukubaliana na hilo swala. Kama anawalinda watu watatu basi itakuwa ni vyema kama atakuwa ni wa kwanza. Tukimbana yeye atatuambia hao wengine watatu ni akina nani. Mark Wilson alikuwa na mawazo tofauti na ya Dennis Viduka. Njia nzuri ya kudokoa kitu ni kudokoa katikati. Ukidokoa pembeni ni rahisi mtu kutambua. Una maana gani kusema hivyo? Huyu Edward Lusinya ni kama gamba la hawa watatu. Hivyo ukimkamata yeye kwanza, tutapata hasara mara mbili. Hasara ya kwanza, huyu hawezi kutuambia chochote kile kinachohusu watu anaoshirikiana nao. Hasara ya pili, hawa wengine wakiona huyu akakamatwa watajificha zaidi. Hivyo tutaongeza ugumu kwenye kazi yetu wenyewe. Hebu tufikirie zaidi. Umewaza mbali sana. Hakika kwenye viduka vingi vingi. Umewaza mbali sana. Hakika kwenye viduka vingi vingi huwezi kukosa kitu wewe. Macmillan Connett alikuwa ameongea kwa utani na wote walicheka. Dennis Viduka jicho lake liliona sehemu muhimu sana. Alistahili sifa eti. Hapa sasa tunamhitaji Oxy Baduzi atusaidie kupata mawasiliano ya huyo mtu. Lazima atakuwa anawasiliana na hao watu tu. Ni kweli, na eneo la kumpata Oxy Baduzi ni hospitali kwa sababu TXO yupo kitandani sana kama atakuwa anaweza kuwa nyumbani. Mimi nataka tutoka muda huu kwenda hospitali. Nyeo ili mbaki hapa muumize zaidi vichwa vyetu namna gani tunaweza kuwa na mipango bora. Macmillan Connett alikuwa ameongea akiwa anachukua koti lake mezani. Takalagawa aliinuka pia, maana hawakuwa na muda wa kupoteza zaidi. Walitoka wawili kwa mwendo wa haraka wakaingia kwenye gari kisha wakawa wameondoka kwa kasi kwenda hospitali ya taifa. Macmillan Connett Takalagawa alipokuwa ameondoka, huku nyuma Arashimaya na Dennis Viduka walifanya kazi taratibu kwa wakiwa wanazungumza mambo ya hapa na pale. Mimi, Otagi Smago na Takalagawa tulichukua kwenye kituo kimoja cha kulea watoto yatima. Baba yetu alituacha tukiwa wadogo sana. Mama yetu akajinyonga baada ya kushindwa kuhimili msongo wa mawazo wa kuachwa na mwanaume huyo wa Kijapani. Hivyo mimi na Takalagawa ambao ndo tumebaki, baba yetu ni Mark Nicolet na mama yetu ni mkewe, japo hajawahi kutukubali hata siku moja. Familia ilikuwa kubwa, bahati mbaya sana wenzetu wanne wametangulia. Arashimaya alikuwa anaongea kwa upole huku akiwa anazidi kupekua pekua kwenye kompyuta yake. Alikuwa anajibu swali la Dennis Viduka ambaye alikuwa anataka kujua kwa nini unafanya kazi hiyo hatari huku akiwa na familia zao hapo hapo. Umeanza mapigano toka ukiwa mdogo ndo maana hupigiki wewe. Hakuna mtu ambaye hapigiki duniani. Kila mmoja wetu anapigika vizuri sana. Malengo yalikuwa ni hasa wakati mnaanza hii kazi? Malengo yalikuwa ni kulipata kundi ambalo lilikuwa linaua watu kisha kuachia pini mdomoni. Tulianza miaka mitatu nyuma kabla hatuja kupata wewe hapa. Hapa karibuni nadhani ndo mambo yameenda vizuri zaidi sana, japo kuwapoteza wenzetu wanne ni pigo kubwa sana lisilozibika. Na kuelewa kwenye hilo, tukimaliza salama hii kazi, nitamwomba Mark aniruhusu nikuoe. Wana ndoto za ajabu sana wewe. Utamuoa mwanamke amekoma kama mimi. Yaani mwanamke licha ya ukomavu wako, usipate tabia ya kutaka kutafuna mifupa migumu wakati nyama laini zipo tu. Umekaa sana hapa ndani ndio maana unahisi kwamba unaweza kuishi na mimi kama mkeo. Hii kazi ikiisha utaenda kuiona dunia na vilivyomo ndani yake. Itakuwa nafasi nzuri kwa kupata mke anaeleweka. Anahisi sasa kumpata ambaye atanielewa kama ambavyo utanielewa wewe. Umekuwa mwalimu wangu wa mapigano. Tumefanya mengi sana kama kaka na dada, ila hata hivyo haiondoi ukweli kwamba natamani kuishi na wewe kama mke wangu. Nitakupiga. Aha. Rashimai aliongea kwa anaona aibu kumtazama Dennis Viduka ambaye alikuwa anatupa ndoani ya kumnasa binti huyo chotara wa Kijapani na Tanzigal. Maneno matamu na masikio ya mwanamke ni kama pete na chanda unaambiwa. Rashimai alikuwa anampenda sana Dennis Viduka. Alivyokuwa anaongea kwa mpangilio mzuri sana. Taratibu alainika na kujiona kabisa hataweza kulikataa ombi la mwanaume huyo. Wakaendelea kuchapa kazi kwa kinaingiza utani mara kadha wa kadha.
Upande wa Mark na Takaragawa, safari yao ilienda vizuri, lakini walisimama kwenye supermarket moja hivi iliyopo katikati ya jiji. Mark alikuwa amemwambia Takaragawa anataka kumnunulia vyakula Oxbadus kwa sababu anajua fika binti atakuwa hajala chochote kile. Kwa kuwa alikuwa anataka, Takaragawa alibaki kwenye gari, kisha kama ingia kwenye supermarket hiyo. Takaragawa hakuwa na hofu, alicheza game lake la mpira wa kikapu kwenye simu yake huku akiwa anamsubiri Mark Connect. Akiwa amekamatika na mchezo, alishangaa kingola cha mifumo ya gari kutoka sawa, akilipiga kelele kutoa taarifa. Akatazama nje, alimuona mwanaume mmoja mwenye asili ya Kiarabu akienda ndani aliko Mark Connect. Aliingiwa na hofu na haraka alichukua simu yake na kumtumia ujumbe Mark. Bahati mbaya simu ya Mark Connect ikatoa sauti kutoka chini ya siti ya dereva. Aliangusha wakati akiwa anashuka kwenye hilo gari. Takaragawa alipotazama tena alimuona mwanaume mwingine mwenye asili ya Kiarabu akitokea upande wa pili wa supermarket hiyo. Bana we, unamkumbuka bilionea alikuja na watu kutoka huko Uarabuni? Yule wa kwanza alikuwa na nywele, ila huyu wa pili alikuwa na kipara na mwili wake ulikuwa umejaa mazoezi. Takaragawa alikuwa anataka kushuka kwenye gari lakini alishindwa. Mfumo ulimwambia asubiri dakika 5 ndipo ataweza kutoka. Alipiga ngumi kwa nguvu kwenye kioo lakini isingeweza kuvunja kioo hicho cha gari hilo, hata risasi haitoboi. Alibaki kutazama upande wa supermarket huku akiomba Mungu dakika hizo 5 zipite bila kutokea chochote. Po po, sauti za risasi mbili kupigwa hewani na bunduki aina ya M16 ilisikika kwenye masikio ya Takaragawa. Dakika zilikuwa zimebaki mbili, ila ndani alikokuwa Mark Connect ndipo ilikuwa imetokea sauti hiyo. Takaragawa alichanganyikiwa kwa sababu jukumu la kumlinda Mark Milan Connect ni la kwake. Ndani supermarket hapakuwa na mteja mwingine zaidi ya Mark Milan Connect. Hivyo watu wenye hizo silaha ni ama wanataka pesa au wanamtaka Mark Milan Connect. Je, anatokaje Mark Milan Connect kwa janga hili? Tupate mapumziko msikilizaji, alafu tutakuwa pamoja kwenye sehemu ya 9 na 10 tukiwa tunaelekea kufunga kabisa dimba la simulizi yetu nzuri Watatu wa Mwisho. Sina la ziada msikilizaji, mpaka katika sehemu inayofuata tukutane ndani ya SMix hapo na kunapata simulizi hizi kwa uzuri sana. Mapigano, upelelezi ndio jadi yetu. WhatsApp ni 0677062012. Subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix kuendelea kula burudani za kutosha kutoka hapa Simulizi Mix. Mpaka sehemu ijayo, bye bye.